Bana Joga Bonito Mwintu. Leo tunacheza huku tunatoa maelekezo. Bwana, nimeanguka mpaka uwanja wa Garden hapa Ilala kuja kuzungumza na mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Almas Kasongo, moja kati ya viongozi bora kabisa katika mpira wetu wa miguu nchini Tanzania bwana. Na leo nimemfuata mazoezini kwake ambapo alikuwa anacheza huku anatoa maelekezo bwana. Sio ni mtu wa mpira na fundi bwana. Nitakuwekea assist yake ambayo ameweza kuassist leo hapa bwana. Hii ni Spoga Online na mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe. Sio bwana, heshima yako.
Safi sana, mambo Safi, karibuni.
Kwema? Mambo safi.
Alhamdulillah.
Kweli bwana, wanasema kipofu hawezi asahau njia ya kwake.
Kabisa kabisa tena. Jumamosi, Jumapili unapatikana hapa uwanja wa Garden. Msingi wake mkubwa ni kuona namna gani ambavyo tunakuja kufanya mazoezi kwa maana ya mwili, lakini tunakuja kuwa encourage vijana kile ambacho wanacho basi waweze kukiendeleza ili waweze kufika pale ambapo wanatamani kuweza kufika. Kwa hiyo ni utaratibu wangu wa kawaida kila Jumamosi na Jumapili nafanya mazoezi hapa. Nacheza kama hivi, napata dakika zangu kadhaa, nikimaliza natoka naenda kuendelea na shughuli nyingine.
Naona bwana hapa ni uwanja official kabisa wa Voice of Ilala Veterans.
Kabisa.
Nilivyoiona Ilala Veterans nikaikumbuka bwana Ashanti United. Na nadhani ulikuwa kiongozi nafikiri.
Sahi.
Watu wanauliza sana Ashanti imepotelea wapi na vipi mipango pengine ya kuweza kuirudisha, kwa sababu ni moja kati ya timu ambayo ilikuwa inasaidia vijana wengi sana na imetoa vijana wengi wakina Juma Jabu, wakina Nyoso na wengine wengi.
Ni kweli, ni kweli. Mara ya mwisho tulikutana kama viongozi tukafanya tathmini ya kama unavyojua mpira wa miguu umebadilika. Umebadilika sana. Mpira ule ambao zamani tulikuwa tunacheza sisi, kikaja kizazi kinachofuatia sisi, ni tofauti kabisa na mpira huu wa sasa hivi. Mpira wa sasa hivi unahitaji uwekezaji mkubwa, kwa maana ni gharama ili kuweza kufanya maandalizi ya wachezaji, kufanya maandalizi ya timu kweli iwe timu uisajili iweze kwenda kupambana, yani ni gharama. Kwa hiyo mwisho wa siku tulifanya hiyo tathmini, tukaona ni namna gani ambavyo tunaweza tukaendana na uwekezaji huo wa mpira wa kisasa unavyohitaji. Kwa hiyo hilo jambo lilikuwa jambo la kwanza. Jambo la pili, sisi viongozi wa Ashanti, viongozi wakuu kwa maana ya mimi kama mtendaji mkuu, nilikuwa kama makamu rais wa Ashanti United, lakini unaweza ukaona alikuwepo pale Msafiri Mgoi ambaye ndio alikuwa rais wa klabu. Tukajikuta tumeingia tena kwenye majukumu mengine ya kitaifa kwa maana ya yeye kama mjumbe wa kamati ya utendaji ya shirikisho la mpira wa miguu, lakini pia mimi kama mtendaji mkuu wa bodi ya ligi kuu Tanzania. Kwa hiyo unaweza ukaona sasa katika ile misingi ya haki, katika ile misingi ya utawala bora, unaweza ukaona kuwa viongozi wa Ashanti wakati huo, kuwa viongozi wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, kuwa viongozi wa bodi ya ligi kuu Tanzania. Kwa hiyo kuna vitu kidogo vilikuwa vinapishana. Kwa hiyo kwa sababu hizo mbili tukaona embu tukae pembeni kidogo, embu tuone namna gani nzuri ambayo tunaweza tukajifikirisha tukija ili tuweze kuweza kutoka kivingine. Kwa hiyo ndio sababu kubwa ambayo imefanya leo hii Ashanti haionekani. Lakini vijana wapo, wanaendelea kujifikirisha ni namna gani bora pale ambapo tutakapoamua kurudi basi turudi katika mazingira yale ya uhitaji wa mpira wa kisasa ambao unahitaji. Kwa hiyo vikao vinaendelea, ni imani yangu pale ambapo tutakapokuwa tumejiridhisha sasa tunaweza tukarudi kwenye mpira, tunaweza tukarudi kwa sababu timu ipo, hizo certificate of registration, documentation zote zipo. Kwa ni swala la muda tu, pale ambapo tutakapoona sasa tuko tayari kurudisha timu yetu, tutarudisha, tutaendeleza kile ambacho kila mmoja aliweza kukipata.
Sio, nimekutazama dakika chache ambazo umecheza. Unaonekana ni mtu ambaye ulikuwa maestro, mtaalamu kabisa, vijana wana relax. Mimi nataka nifahamu ulikuwa unatumika kama namba 10 hapo leo. Nataka uniambie wewe katika kizazi hichi wachezaji watatu katika eneo hilo labda la kiungo, tuseme kuanzia namba 10, namba 8.
Ndio.
Yes.
Kwa wachezaji wa ndani kwa eneo hilo la nyuma ya washambuliaji, Kwanza kabisa ni wachezaji ambao nafikiri katika msimu uliopita 2023 2024 walikuwa na ushindani mkubwa. Walikuwa na ushindani mkubwa katika nafasi ile ya uchezaji bora, lakini walikuwa na resi ya ufungaji bora nafikiri kuanzia mwanzo wa ligi mpaka mwisho wa ligi. Kwa hiyo wa kwanza wawili atakuwa Faisal Salum na Aziz Ki na watatu atakuwa ni Clatous Chama. Ni wachezaji ambao kiukweli kwa kucheza nyuma ya mshambuliaji ama wakitokea pembeni ni wachezaji ambao wanacheza kwa kiwango kikubwa sana, wanacheza kwa usahihi mkubwa sana. Ni imani yangu hakuna timu ambayo inatamani kuwa na aina ya wachezaji hao ambao nimewataja, Faisal Salum, Aziz Ki pamoja na Clatous Chama. Kwa hiyo kwa kizazi hichi kwa wakati huu naamini ndio wachezaji bora kabisa ambao.
Kitu gani kikubwa ambacho hapo kinakuvutia sana kwao, yani kwenye uchezaji?
Ni ule utulivu wao wanapokuwa katika hilo eneo la ndani ya 12, la ndani ya 6, la ndani ya 18. Kusema kweli wanakuwa na utulivu mkubwa sana, na hiyo ndio inaleta utofauti na wachezaji wengine. Principally unapokuwa katika eneo la 18, mchezaji unakuwa uwe na utulivu wa hali ya juu sana, unatakiwa uwe na umakini wa hali ya juu sana. Unaweza ukamuona Faisal, umemwona juzi hapa katika mchezo wao na KMC, unaona pasi mbili zile alizozipiga. Lakini unaweza ukaona namna gani ambavyo Clatous Chama akiwa katika hilo eneo la ndani ya 6, ndani ya 12, ndani ya 18 anavyokuwa na utulivu mkubwa. Lakini pia alkadhalika unaweza ukamwona Aziz Ki pia jinsi ambavyo anavyoasisi, jinsi ambavyo anavyofunga akiwa ndani ya hiyo. Kwa hiyo ni utulivu na umakini, hivyo vitu viwili vinawatofautisha na wachezaji wengi wengine ambao wanacheza katika hilo eneo. Kwa hiyo kwangu mimi kwa kizazi hichi kilichopo ambacho kinacheza ligi kwa msimu wa 2023, waliocheza ligi 2023 24, 2024 25, hata 22 23, kwangu mimi wachezaji watatu kusema kweli katika eneo hilo wanaocheza nyuma ya mshambuliaji wanafanya vizuri.
Ndio.
Yeah.
Bwana, watu wakati tumeweka wazi kwamba tunakuja kuzungumza na wewe bwana mtendaji mkuu wa bodi ya ligi, walitaka kuna swali tuulize kwa sababu wamesema sasa hivi bwana wameangalia, ukiangalia ligi inacheza bumper to bumper. Hakuna muda wa kupoteza. Lakini pia kuna michuano mingi hapa ya kimataifa ambayo mbele yetu tunaisogelea, lakini ikiwemo kufuzu michuano ya AFCON. Pengine mtendaji mkuu uko hapa, labda kwa ufafanuzi zaidi unaweza ukaambia nini wapenzi wa mpira?
Ya, mpira duniani una mabadiliko mengi. Ya, una mabadiliko mengi sana. Kabla sijajibu hoja yako ya msingi, nafikiri sasa hivi Europe kuna wimbi la wachezaji kuweza kupaza sauti zao na kuonyesha kwamba wanacheza michezo mingi kuliko ambavyo ilivyokuwa kule awali. Unaweza ukaona kuna wachezaji pale Uingereza wanajiorganize, wanapaza sauti, kuna wachezaji Ujerumani, kuna wachezaji Spain. Lakini ukitazama msingi wake ni mabadiliko ya dunia, ni mahitaji ya mpira wa kisasa. Unahitaji kuwa na mashindano mengi ili mchezaji uweze kupata hizo mechi fitness, uweze kupata hizo mechi experience. Nikirudi sasa kwenye kujibu swali lako la msingi, tuna mashindano mengi katika msimu. Ya, tuna mashindano mengi katika msimu. Mashindano yetu ya ndani peke yake tuna CRDB Federation Cup, tuna NBC, ligi kuu ya NBC, tuna Mapinduzi Cup, tuna Muungano Cup. Mashindano yetu tu ya ndani tunayo manne. Kuna ushiriki wa timu zetu nne ambazo zinashiriki mashindano yale ya CAF Champions League, CAF Confederation Cup, si ndio? Kuna ushiriki wa timu zetu za taifa, kuna World Cup Qualifier ya Marekani, Mexico na Canada. Lakini kuna AFCON Qualifier ambayo itafanyika Morocco mwakani, si ndio? Lakini tuna chani tena ambayo itafanyika Februari. Kwa hiyo unaweza ukaona ni namna gani ambavyo katika msimu kuanzia pale mwezi wa 8 mpaka mwezi wa 5 unazungumzia miezi 10, si ndio? Jinsi ambavyo msimu Ulivyokuwa umetight. Kwa hiyo ili muweze kukizi takwa la kikanuni sasa, kwa sababu kanuni yetu inasema, unaweza ukaona sasa ratiba yetu inakuwa iko very tight. Mnacheza siku 3, mnacheza baada ya siku 5, mnacheza baada ya masaa 72. Msingi wake mkubwa ni kuona namna gani ambavyo mna accommodate mashindano yote hayo ambayo nimeyataja ndani ya kipindi hiko cha miezi 10. Hakuna namna, kwa sababu wachezaji nao ni binadamu, sio mashine, si ndio? Inatakiwa ifike sehemu wapumzike, waende wakaenjoy na familia zao, waende holiday, and then katika hizo pre-season warudi waje wafanye hayo maandalizi. Kwa hiyo usipoweza kumaliza ligi yako katika mwezi wa 5 kama ambavyo kanuni zinavyosema, tafsiri yake ni kwamba utakuwa unasababisha hawa wachezaji ambao wanatumika katika hivi vilabu wasiwe na muda wa kupumzika, na watakapokosa muda wa kupumzika, tafsiri yake automatically utakuwa umeathiri shindano lako, kwa sababu utakuwa upate kile ambacho unakitarajia kutoka kwa wachezaji. Kwa hiyo itoshe kusema kwamba tutakuwa na ratiba ngumu kwa sababu ya uhalisia tuliokuwa nao wa mahitaji wa mpira wa kisasa, kwamba unahitaji kuwa na mashindano mengi, na Tanzania sio kisiwa. Hakuna namna ambavyo kutakuwa na World Cup qualifier Tanzania isishiriki unless kama tutakuwa tumetolewa mapema. Kutakuwa na AFCON qualifier Tanzania tusishiriki unless kama tutakuwa tumetolewa mapema. Kutakuwa na hizo CAF Confederation Cup, CAF Champions League, timu zetu zisishiriki unless kama tutakuwa tumetolewa mapema. Kwa hiyo hitajio la dunia la mpira wa kisasa linahitaji kuwa na mashindano mengi, linahitaji wachezaji waweze kupata hizo mechi experience ili waweze kutumikia vilabu vyao, waweze kutumikia timu ya taifa. Kwa hiyo kwa kweli haliepukiki.
Sio bwana, ya mwisho tunafahamu leo kuna shughuli kule Zanzibar, lakini kesho katika dimba la Mkapa kutakuwa na mchezo mwingine wa kombe la shirikisho barani Afrika, mnyama Simba Sports akicheza na Al Ahli Tripoli. Tathmini yako wewe ya kiutaalamu kabisa kwenye michezo hii miwili tukianza na leo.
Mimi sio katika eneo la kiufundi sio mzuri sana, lakini mimi interest yangu kubwa kama mtendaji mkuu wa Bodi ya Ligi Kuu Tanzania ni kuona vilabu vyetu vinafanikiwa katika mazingira yoyote, kwamba wamecheza vizuri hawakucheza vizuri. Sisi tunatamani kuona kwamba wanafanikiwa, wanakwenda katika hiyo hatua ya makundi. Ni faida kwa nchi, ni faida kwa vilabu vyenyewe, ni faida kwa mashabiki, ni faida kwa stakeholders wote ambao wamekuwa sehemu ya mpira wa miguu Tanzania. Simba na Yanga wamekuwa na maandalizi mazuri, wamesajili vizuri. Kwa hiyo ni imani yetu timu zote mbili zitaweza kushinda michezo yao hii ya marudiano ili ziweze kwenda katika hatua hiyo ya makundi, na ndiyo dua za Watanzania wote na ndiyo dua ya Bodi ya Ligi Kuu Tanzania pamoja na Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania. Kwa hiyo kwa kumalizia tu, kwa kweli tunawatakia kila laheri Simba na Yanga katika mechi zao hizi za marudiano, waweze kushinda kwa kishindo ili waweze kutupeleka katika hatua ya makundi.
Bwana, shukrani sana na nikushukuru sana.
Okay, poa poa, shukrani.
Sasa.